Yo man, what's going on? Mimi naitwa Mkaka Knows, ukiniita Republic Announcer utakuwa hujakosea sana. Nipo na Zuu Chalk. This is another Monday blue fulani hivi, lakini tupo kwenye greens.
Mi niko kwenye red.
Okay. By the way, nafurahi sana kumuona, mimi namuita father kwa sababu hayupo kwenye ukaka kabisa.
Mm. Mm.
Baba yangu na yeye wanaweza kawa wanaendana age. Chidi Benz, Benzino.
Mm.
Ilala, Dar es Salaam stand up, si ndio?
Mm.
Chidi Benz sasa hivi yupo kwenye muonekano safi sana, tumbo ni hili hapa, yani ni mtu ambaye ana afya sana baada ya kutoka kupata matibabu na nini kutokana na zile skendo za kwamba Mshua anatumia ni miada wanaitaje?
Mm.
Mihadarati. Of course yes, lakini sasa hivi yuko clean sana.
Mm.
Ukija kwenye upande wa mitandao ya kijamii tunajua Chidi Benz sasa hivi anajitahidi sana au yupo closed sana na watu wengi. Mmoja kati ya watu ni Chief Godlove, lakini pia anajitahidi communicate, anafanya sana interviews nyingi.
Mm.
Ukijaribu kwenda kwenye comments za watu ambao wanaangalia hizo content, naweza nikasema wanamuattack sana mzee.
Really?
Yeah, of course.
Mm.
Sasa hivi wameshamtoa tena kule kwenye uponaji, wamemrudisha kwenye uchawa kwa sababu Chidi Benz yupo na kina Chief Godlove na tunajua ni watu ambao
Mm. Yo. Lakini mimi sioni kama kuna ubaya hapo, kwa sababu unajua Chidi kikawaida yeye nikipitia baadhi ya interviews nyingi anasema yeye ni mtu wa watu.
Yeah, of course.
Na yeye anachokisema Chidi siku zote anasema, Chidi Benz anasema ana msemo wake kwamba wewe ukiwa real, yani mimi lazima niwe upande wako.
Sure.
Yani kwa sababu yeye anachokidai yeye kanyoka, yeye hapendi mambo unafiki unafiki hivi, yani so itikadi zake yani anakwambia yani sijui unanielewa.
Sure.
Japo unachokisema hicho nimekiona kupitia comment section za watu wakimwattack kusema kwamba sasa hivi Chidi Benz amekuwa yuko sana karibu kama unavyosema na nani?
Chief Godlove na watu wengi wengi sana ambao kidogo wana mitonyo ya.
Yes, Chief Godlove. Wana mitonyo. Lakini huyo ndo ameonekana anakaa wapi kwani?
Of course sasa hivi aishi Dar es Salaam sasa hivi Chidi Benz, makazi yake si huko Kizimkazi.
Hey, wow. Okay. Lakini pia unachokisema hicho ni sawa. Baada ya Chidi Benz nimeweza kuona like katika safari zake nyingi unapomwona lazima muone Chief Godlove. Yaani lazima umuone. Kuna wengine wanasema pengine labda huu muonekano wake mpya, labda ile ma bang bang nini, labda mshua ndo Chief Goodlove pale anasimamia.
Sure.
We never know katika comment section zinazosemekana za watu kwamba labda mzee baba anamzingatia, pengine labda tutegemee, maana alishasema anataka kumanage
Yani amweke kwenye asimamie kila kitu ambacho anakifanya Chidi, sio?
au yes, pengine tutegemee labda sasa hivi Chidi ataenda kukaa katika ile standard ya kama ile mara ya kwanza alivyokuwaga mkubwa zaidi.
Ni kitu kizuri, beautiful thing.
Unajua mziki wa kipindi cha zamani pengine labda fedha alikuwa anapata kama hivyo alivyosema kwenye interview zake alikuwa hana watu sahihi. Pengine sasa hivi Chidi Benz kashaweza kujipata kuweza kupata watu sahihi wa kumuongoza, labda bwana bro fanya hivi, tuweke hivi, tuweke mambo sawa. Kwa upande wangu mimi sasa sio sisi wa Tanzania tena. Hata mimi sasa hivi Zuchu ukiingia karibu na Lugumi hapa nitaanza kuambiwa oh, mawili buzi lako
Of course, hey. By the way, mi napenda sana how fathers live, jinsi anavyoishi Chidi, kwa sababu kwenye hizi interview ambazo kazifanya siku mbili tatu hapa kuna vitu viwili ambavyo nimevichukua.
au chawa.
Wakati anafanya interview kwenye podcast ya Chief Godlove alisema kwamba wakati najitafuta kuna studio fulani ambayo nilikuwa nimeenda kurekodi na tulikuwa watu nyomi sana ndani ya studio.
Okay.
End of the day simu zikawa zinaita sana wakati tunarekodi. Nikajikuta niko peke yangu mule ndani studio.
Kumbe sijaiona hiyo.
Yeah, sasa akasema ikabidi atoke. Sasa wakati anatoka akakuta watu wameweka kisinia fulani, yeah, wanapiga msosi. So kitu nilichojifunza hapo, lakini pia akaja akasema kila mtu ana shida, ana shida zake, si ndio? Kwa hiyo mtu ukiona mtu kafanikisha kutatua tatizo lake, usikunje, make sure na wewe unatafuta njia ya kufanya namna shida yako pia iondoke.
Mwamba huyu hapa. Sure.
So kitu ambacho najaribu kukisema hapa ni kwamba tumwache mzee wetu afanye maisha yake, kwa sababu wakati upo kwenye ile hali watu walikuwa wanamuattack, this is not real Chidi.
Yeah.
Sasa hivi amekuja anataka kuelekea kidogo na umbo la JB Jacob Steven pale, wanataka kuendana kidogo, mnaanza kumuattack tena mzee wa watu. So watu wa kwenye
Hivi una habari kwamba hapo hapo unachokizungumzia, Kwamba sasa hivi Chief Goodlove ameweza kumwandalia tamasha la muziki la hip hop Mbeya.
What I guess anajaribu ku
Si unanielewa hapo? Unajua sio tu kwamba watu, unajua watu, mimi nataka niwaeleweshe kitu kimoja Tanzania. Sio kwamba kila mtu anayekuwa na mtu fulani kwa sababu labda kipindi fulani alikuwa ana kitu, sasa hivi ndio kwa mtu kwa labda anataka uchawa au nini. Pengine mimi sasa hivi naanza kumuelewa Chief Goodlove. Pengine alimuona labda mwamba bado still ana ile ndoto yake kimuziki, labda ndio ile kukaa naye kupanga mikakati. Unajua mpaka sasa hivi Chief Goodlove kuamua kwenda kutengeneza tamasha la hip hop Mbeya sio jambo dogo. Hiyo ni heshima kwake Chief Goodlove na akafanya kitu kikubwa sana.
Kitu ambacho watu wakifahamu, Kitu ambacho watu wakifahamu pia, kama wewe ni mtu wa music au mtu wa burudani, na unajua sisi watu wa 2000 wachache sana ambao tunajitahidi kujua mziki wa nyuma ulivyokuwa.
Sure.
So ukiwa una mziki upo kichwani kwako unagundua kabisa Chidi Benz ni hela. Yaani ni hela ambayo ipo tu, unatakiwa kuitekenya ili hizo hela zije. Ana talent kubwa sana, kaanza mziki kitambo, lakini akiimba sasa hivi Chidi Benz sidhani kama kuna rapper ambaye ni
Sure, na nahisi labda pengine hilo jambo Chief Goodlove ameweza kuliona kwa Chidi Benz mpaka, oh yeah.
much respect kwa Chifu.
Lakini pia Chief Goodlove mimi nataka nimpe shout out kwa sababu unajua sio kila mtu ana moyo wa kujitoa, right? Tumeweza kuona pia akaweza kumsaidia yule binti anaoimba yule anaitwa,
Alikuwa na Chidi pia siku moja nilimuona.
yes. Mtoto anachokisema yeye bwana alishawahi kukataliwa na babake mzazi. Ushanifahamu, eh? Na tunajua hiyo situation wasanii wengi wanakuwa wanaipitia sana, kukataliwa kataliwa. Lakini mwishoni wa siku kaweza kujipambania hadi hapo alipofikia na kuweza kuomba msaada kwa Tanzania, na inaonekana mmoja kati ya watu ambao waliweza kujitokeza kuweza kumsaidia alikuwa ni Chief Goodlove. Huyu dada anaitwa, ni binti hivi wa miaka kama 16, anaitwa, huyu binti anaitwa, ngoja nitafute jina lake hapa. Binti mmoja mzuri sana anaitwa Pipi Jojo TZ. Anaimba mziki mzuri sana binafsi, yani nimemkubali sana. Ana muziki wake yani umetulia, hauna makelele mengi, ni ule muziki fulani akienda anaweza kaa kama Lady Jaydee yani. Mimi ndo nakwambia akikazana huyu.
Viatu vikubwa unamvalisha. Yaani yule huyo binti wa Red ID kiatu ambacho utampa kwake ni mabuti. Unaelewa?
Mimi ndo nakwambia sasa huyu Pipi Jojo. Pipi Jojo TZ kasikosei. Akikazana anaweza kaa kama Lady Jaydee.
Of course kufika inategemea na namna ambavyo unakimbia, sio?
Na yes. Na Chief Goodlove tumpe pongezi sana kwa sababu unajua zamani kidogo Chief Goodlove alikuwa anaonekana katika muonekano ambao watu wengi wanamjaji like mwamba anatafuta umaarufu, mwamba muongo muongo ana hela. Lakini mimi ninachompenda ni mtu ambaye kila siku anajitahidi kuapprove wa Tanzania kwamba anatueleza ukweli Chief Goodlove wa Tanzania kwamba bwana maisha yako hivi, ili uweze kupata hichi lazima ufanye hivi hivi na hivi.
Lazima ufanye yeah.
Lakini mwisho wa siku ameweza kuwashika mkono watu wengine kama Chidi Benz pamoja na Pipi Jojo. Ni jambo zuri sana kuweza kuwarudisha watu kwenye industry ya muziki, I mean kumrudisha legend kwenye industry ya muziki na kumsupport Gen Z ambaye anayeanza muziki. Sio kila mtu mwenye moyo kama huo. Kwa hiyo shout sana kwa Chief Goodlove. God bless you. Kama sisi watu wa PMTV2 na Zuchill Cup, nimekupa hiyo makopa.
Nimependa
Mwa, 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 mwa.
see you next time. Mimi naitwa Mkaka Knows, ukiniita Republic Announcer, utakuwa hujakosea sana.
Bye bye.